Kila mechi ambayo wanaicheza. Unaona pia hata kocha namna ambavyo anaiseti timu yake, namna ambavyo anakuwa na mbinu za kila timu ambayo anakutana nayo. Nimejaribu kuangalia takriban mechi 4 mfululizo, kuna mabadiliko makubwa sana ya wachezaji ndani ya uwanja, manake kuna rotation ndani. Leo akianza mchezaji huyu, kesho anaanza mchezaji mwingine. Lakini hii pengine inaweza ikawa ni faida kwake Fadlu Davids kwa sababu anamchanganya mpinzani ambaye anakutana naye. Pengine mpinzani alikuwa amepanga kukutana na Shomari Kapombe kwenye mbavu ya kulia, leo anakutana na Kevin Kijili. Pengine alikuwa amepanga kukutana na Jean Charles Ahoua kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji, leo anakutana na Awesu Awesu. Kwa hiyo kunakuwa na mabadiliko, na hayo mabadiliko pengine kwa namna moja ama nyingine yanampa tija, yanampa faida kwa sababu timu inashinda. Lakini pia kutokana na kushinda huko, kukusanya pointi kila mchezo kunampa promise ama kunampa confidence yeye kuendelea kuipambania au kuikaribia nafasi ya kwanza na mwisho wa siku pengine kushinda taji la ligi. Tukumbuke amekosa zaidi ya misimu mitatu. Lakini kitu kingine pia humu ambacho mimi, pamoja na ushindi ambao timu ya Simba inacheza, kuna vitu viwili ama vitatu ambavyo sehemu ambayo kocha anapaswa kuiongeza.
Mm. Mhm.
Kwanza naona kuanzia eneo la midfield kwenda mbele, kwenye base ya midfield yenyewe kuja kwenye kiungo cha ushambuliaji na kwenda kwenye ushambuliaji wenyewe. Kuna sehemu ambayo wachezaji wengi wanakosa game awareness na decision making. Ni mchezaji mmoja tu pengine unaweza ukampoint out katika matukio muhimu na sahihi, unaona yeye ndiye ambaye ana usahihi wa matendo, ana game awareness kubwa sana, na namna ambavyo anapiga pasi zake, unaona kweli kile ambacho anakifanyia kazi mazoezini ndicho ambacho anakideliver kwenye pitch. Kwa hiyo kuanzia kina Joshua Mutale, unaona kabisa, unajua ukianza kumuanalyze mchezaji, angalia pale ambapo hana mpira, akiwa off the ball.
Mhm.
Unaona anapopokea mpira tayari ni kama ameshtukizwa. Kwa hiyo lile tendo ambalo linafuata, either apige pasi fupi ama apige pasi ndefu. Maana yake ni kwamba hana ama alikuwa hawezi kuskani vizuri matendo yake kabla ya kupokea mpira. Lakini hata namna ambavyo ya upokeaji mpira na kupiga pasi, unaona leo, sio leo tu, hata game iliyopita ya kimataifa Simba walikuwa wanapoteza pasi nyingi sana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kocha Fadlu Davids anaweza akaenda kukifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi ili kuendelea kuboresha. Na ukiangalia hata aina ya magoli ambayo wanafunga hayapo mengi, wanayowafunga ni hapo kwenye set play, sio ya open play. Unaona ni magoli machache ambayo mimi nikianza kuyahesabu ni yale magoli ambayo alitoa pasi Mukwala ilikuwa kwenye open play, alitoa pasi ya Teba ilikuwa kwenye open play, lakini mengine mengi utakuta either ni mpira ya kona, mpira ya kutenga ama mipira ya penalty. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana pamoja na kupata ushindi, lakini mashabiki wenyewe mwisho wa siku nilikuwa naangalia mpira sehemu, mpira ni mchezo wa wazi, na mashabiki wenyewe sasa hivi wanaelewa zaidi na wanaona na wanaangalia namna ambavyo timu yao inacheza.
Mm.
Kwa hiyo unakuta bora tumeshinda, lakini namna timu inavyocheza bado hairidhishi kama vile ambavyo wengi ama mashabiki wengi wa Simba wanatamani timu yao icheze.
Mm.
Simba wanatamani timu yao icheze.